Taifa la Palestina linazidi kupata nguvu hivi sasa baada ya kuungwa mkono na baadhi ya mataifa ya Ulaya kuanza kulitambua taifa hilo kama taifa huru kuanzia hivi sasa. Sasa nchi ya Ubelgiji imetangaza mpango wa kutambua rasmi Palestina katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, yaani UNGA, utakaofanyika hivi karibuni. Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Maxime Prevot amesema hatua hii itaambatana na vikwazo 12 madhubuti dhidi ya Israeli. Miongoni mwa vikwazo hivyo ni pamoja na marufuku ya kuagiza bidhaa zinazotoka kwenye makazi ya walowezi wa Kiyahudi katika Ukingo wa Magharibi, kufanyia ukaguzi upya mikataba ya ununuzi wa umma na kampuni za Kiisraeli. Hatua hii inakuja wakati dunia ikishuhudia shinikizo kubwa dhidi ya Israeli kutokana na vita vinavyoendelea huko Gaza, huku nchi nyingi za Ulaya zikijadili msimamo wao kuhusu kuunga mkono au kupinga taifa la Palestina kutambuliwa rasmi. Tangazo la Ubelgiji linaweza kuwa na athari kubwa katika Umoja wa Ulaya, kwani linafungua mjadala mpya kuhusu sera ya pamoja ya nchi za Ulaya kuelekea mgogoro wa Israeli na Palestina. Nitakukumbusha tu, Marekani amekataa kumpatia visa ama kuwapatia visa viongozi wa Palestina. Alichokidai yeye ni kwamba halitambui taifa la Palestina liweze kusimama kama taifa huru na kuwakilisha kwenye kiti cha Umoja wa Kimataifa. Sasa Ubelgiji na baadhi ya mataifa mengine Ulaya yametoka mbele kabisa na kudai ya kwamba inaunga mkono. Moja wa mataifa ni Ufaransa, ilitoka hadharani Madagascar ya kuweza kuunga mkono taifa la Palestina kwamba linatakiwa kuweza kuwa huru na liweze kushiriki moja kwa moja kwenye migogoro ama kwenye vikao ambavyo vinaiwakilisha Umoja wa Kimataifa. Lakini Marekani ameendelea kushikilia nyundo na hataki kuweza kuachia. Hivi sasa tumeweza kuona taifa lingine likiweza kuingia katika kinyang'anyiro hicho baada ya Ubelgiji kutaja na kuunga mkono juhudi za Palestina kutambulika rasmi kama taifa huru. Swali ni je, Marekani ataweza kurelease kumwachia Palestina ama ataendelea kushikilia pale pale ambapo amepashikilia?